Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kutengeneza cookies za aina mbalimbali. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, jiandalia ni ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, hatua ya kwanza unaanza kupima unga wako kama hivyo unavyoona. Ukishapima unga wako vizuri, kitu ambacho kinafuata unakwenda kupima cocoa powder kama hii hapa. Mimi natumia unga kama huu hapa. Kama huo naupima kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Baada ya hapa nakwenda kupima mafuta yetu. Nayapima hivyo kwa mzani, hakikisha unapata kipimo sahihi kabisa ambacho unaweza kukitumia. Unapima vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Chini hapo pana mzani ndio ambao unapima hivyo vipimo vyetu ili iweze kutokea vizuri. Baada ya hapa nakwenda kupima icing sugar, naweka kama hivyo. Naweka hivyo, umeona? Napima hapo kwa juu kisha nakwenda kuchanganya. Ila bila kusahau kwenye unga wangu huu hapa pia nilipima corn flour nikaweka ndani ya huu unga huu hapo ambao unauona hapo. Huo niliweka corn flour. Unaona kama nilivyokuonyesha hapo. Niliweka corn flour. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinafuata hapa nikaweka kwenye bakuli yangu mchanganyiko ule wa yale mafuta ya margarine, pia nikaweka na sukari ambayo nimeisaga, ile ni icing sugar. Kwa hiyo nikaenda kuweka, nikachanganya hivyo kwa pamoja ili niweze kurahisisha hata kama nikipitisha mashine ili iweze kuchanganyika vizuri bila kurukaruka. Kwa hiyo hapa nikaenda kuchapa na mashine kama hivyo unavyoona. Hii ni hand mixer. Hiyo ni hand mixer. Umeona nachapa kama hivyo, nachanganya vizuri kabisa. Majina yangu matatu wananiita Fasadi Mohamed Salanga au Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kwa hiyo nachapa kama hivyo, nachanganya vizuri kabisa ili iweze kuchanganyika. Umeona kama hapo imeshaanza kuwa laini safi kabisa. Hapo nachanganya. Kwa hiyo naendelea hapo kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa nachukua cocoa powder naanza kuweka kwenye ule mchanganyiko wangu. Kwa hiyo naendelea kuchanganya kama hivyo, hakikisha unachanganya vizuri na iweze kuchanganyika vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa naendelea. Sio lazima uwe na hand mixer, unaweza ukatumia hata mchapio pia kuchanganya, ila hand mixer huwa inarahisisha sana kazi. Kwa hiyo unaangalia wewe kitu gani kinakupa urahisi au kwa urahisi, usije ukashindwa kutengeneza kwa sababu hauna hand mixer. Kitu ambacho kinafuata hapa nakwenda kuweka unga, kisha nachanganya hivyo. Umeona mimi nilichanganya tu na kijiko kwa sababu hand mixer hapo haiwezi kupiga.
Nichanganya tu na kijiko. Umeona hapo unaweza kaongeza yai kama unataka uwe mlaini sana, ila mimi sikutaka mlaini, nitaka kutumia kwenye mashine cookies maker kama hii hapo. Umeona mashine yangu ni kama hiyo, na kwenda kujaza humo huo mchanganyiko na kwenda kujaza humo, kisha na kwenda kutengeneza cookies kwa kutumia hiyo mashine hapo. Kwa hiyo unaweka vizuri, unahakikisha unajaa vizuri, unashindilia huo mchanganyiko wote uweze kuingia safi kabisa humo. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali. Tuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, darasa la sabuni za magadi, sabuni za mche, sabuni za tiba za kahawa, mkaratusi, mwani, liwa, karafuu, sabuni za aina mbalimbali. Tuna darasa la batiki za vijora, batiki za kawaida. Pia tuna darasa la mapishi ambayo utajifunza cookies, upikaji wa mikate, upikaji wa maandazi na vitu mbalimbali kadha wa kadha. Namna sahihi ya kutumia viungio vya chakula, food additive na food preservative. Karibu sana. Kwa hiyo hapa nakwenda kuanza kuminya kwenye tray yangu kama hivyo unavyoona hapo. Nakuwa na minya, alafu chini inatokea hiyo cookies. Hivyo. Ziko za namna nyingi, unaweza ukatumia pipe ile pumping, ukatumia ile pia, au unaweza ukatumia hii, na ipo hata ile ya nyingine nadhani mnaifahamu cookies cutter, ambayo nishai kuiweka video yake na kutokea kama biskuti hivi, shape yake kama biskuti. Kwa hiyo hapo unaendelea kuminya hivyo na hapo inatoka. Ikiisha unaanza kuweka nyingine, unaendelea. Nadhani unaona hapo zinavyotokea, unategemea na unataka itokee ukubwa wa aina gani, na zenyewe zinatokea hivyo hivyo. Umeona kama hivyo. Zile nilizoona zilitoka ndogo mwanzo nikaamua kuzitoa ili ziwe kubwa kubwa hizi ambazo zinafanana. Nikajaza kwenye tray yangu, alafu kisha nikaenda kuweka kwenye oven. Oven niliweka moto wa 150, moto juu na chini, niliweka kwa dakika 25. Zikawa zimeshaiva kabisa, kama hapo nimezitoa zimeiva. Hivyo nadhani hapo utaziona hapo mwishoni zikiwa zimeiva. Ila hizi za chocolate hauwezi kugundua kama zimeiva au hazijaiva mpaka uzikaribia au uzishike. Asante sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Bye bye.